DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vancia 2 and I'm ready ku drop na story zote kale ambazo zimetrend kupitia social media. Na story ya kwanza leo ni kwamba kuna mzuka fulani hivi umeanza kutembea kwenye pages za Instagram za mashabiki wa Nandy, au sio? Na hii inakuja tu baada ya kushirikiana kwenye wimbo wa pamoja wa Njiwa miezi 9 iliyopita. Mwimbaji wa Tanzania Nandy amezidi kuboresha mahusiano yake ya kikazi pamoja na Willy Paul kutoka kule nchini Kenya. Sasa jana Nandy ambaye bado anatamba na ngoma yake inaitwa Hazipo ametuonyesha kipande kifupi cha utengenezaji wa video ambapo kwenye caption aliandika jina la mwimbaji huyo kutoka Kenya Willy Paul pamoja na kutagi kitu fulani kama Hallelujah. So inawezekana hiyo ikawa ni jina la wimbo mpya wa Willy Paul pamoja na Nandy. Story ya pili kupitia DsInTheMorning, kama wewe ni mtu mkali na unamkubali sana Drake ama unamkubali Future, kuna story yake kali na unatakiwa kujua sahihi, au sio? Rapper Future ameweka wazi kwamba hakutakuwa na ujio wa pili wa albamu ya pamoja na Drake ambayo inafahamika kama What Time to Be Alive. Amezungumza kwenye mahojiano na kituo cha radio ambacho kinafahamika kama Streets 94.5. Na sasa hivi nikwambie tu kwamba kwenye mitandao ya kijamii washikaji wengi walikuwa wanatupa maswali kuuliza kama kuna ujio wa albamu mpya ya pamoja kwa version ya pili kati ya Drake pamoja na Future. Story nyingine kubwa leo kupitia DsInTheMorning ni kwamba mwanamke mwingine ameibuka tena kwenye sakata la unyanyasaji wa kingono ambalo mwimbaji mkongwe sana duniani R. Kelly anadaiwa kuhusika na kuwafanyia baadhi ya wasichana wadogo chini ya umri wa miaka 18 takriban miaka 10 iliyopita. Sasa jana limeibuka lingine tena kwenye nyaraka za mahakama, halikutajwa lakini limekuja kutibuka tena siku za mwisho mwisho. Kuna bibi ambaye anafahamika kama Latina Carter ambaye alikuwa ni mtu ambaye anamdesign R. Kelly nywele zake. Amezungumza kwamba Kells alikuwa anamnyanyasa kingono mwaka 2013. Alienda mbali zaidi na kusema Kells alikuwa akifanya naye mapenzi kisha kumchafua nguo zake baada ya tendo hilo. Nguo hizo za Latina ameziwasilisha katika kituo cha polisi nchini Marekani kwa uchunguzi wa DNA. Sasa hivi imebainika kwamba mbegu zilizokutwa kwenye nguo hiyo ya mwanadada huyo huenda zikawa ni za R. Kelly. Hiyo ni moja kati ya mchongo mkubwa ambao nimekusogezea leo kupitia DsInTheMorning. Nchini Tanzania sasa hivi muziki unazidi kuwa vizuri sana na producers wanakuja front sana kuhakikisha wanatengeneza ngoma kali na muziki unazidi kuendelea mbele kwa mbele. Lakini kuna topic fulani ambayo imeibuka kuhusiana tu na producer wa kizazi kipya, au sio, anaitwa Esto Keys, kusema kwamba sasa hivi ili kurekodi nyimbo na yeye kwa msanii mkubwa lazima atatoa kiasi cha $1,000 pesa ya Kitanzania. Lakini swala hilo limekuwa na utofauti kidogo kwa producers wengine kama Mesen Selekta pamoja na Barnaba. Barnaba amesema inawezekana likawa ni jambo gumu sana kwa producer kupata hiyo pesa kwa wasanii wakubwa, kwa sababu wasanii wakubwa wengi wanarekodi bure. Tuko naye Barnaba leo kupitia DsInTheMorning akinyosha maelezo na mtazamo wake kuhusiana na malipo ya producer kuanzia $1,000.
Of course sijawahi kuwaga na limit ya bei. We try to benefit the way you coming and the way you tuna discuss. Kwa sababu siri moja pia, music it's a spirit. Muziki wenyewe una nguvu kuliko ile pesa ambayo utalipwa leo. Ndio maana wenzetu sisi tulichelewa kidogo kulinda copyright rights. Enza nyuma, siku hizi ndio tunakuja kugundua kama mtu unahitaji ucharge energy yako, lakini saa nyingine unaweza ukacharge ukaweka limit ya bei, lakini hiyo bei ikakudemand pia baadaye. Kwa tunabidi tuwe makini kwenye kutaja bei, tusiwe waropokaji. Siku hizi watu wengi naona kama pia maproducer pia baadhi wamekuwa waropokaji. Kuna mwingine kwamba bwana, mimi sirekodi bila milioni 3. Mimi sirekodi bila milioni 10. Mimi sirekodi bila dola 1000 dola. Ni sawa pia, it depend na hiyo product yako unaozalisha, lakini ni vizuri kwanza ukafanya product nzuri afu product yenyewe ika demand bei.
Asante sana kwa kuendelea kutufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection, lakini pia endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. DsInTheMorning.